E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na huyu jamaa anaitwa Mr. Paul Brand. Huyu bwana yeye ni mtu ambaye kaamua kuwa chawa wa watu ya kanda ya Ziwa, hasa wale watu wa madini. Watu wa madini kina Kamage, kina GSM wa Katoro hao na watu wengine kadha wa kadha. Huyu jamaa bwana yeye ameamua kuwa chawa wa hao watu matajiri wa migodini. Sasa jamaa bwana kaweza kumjibu Mwijaku kuhusiana na kile ambacho Mwijaku bwana amekizungumza kwamba watu wa Katoro hawana pesa, ni show off tu, wana magari tu lakini hawana hata majumba ya kifahari. Akasema kwamba pia hayo mambo ambao wanayafanya kutoa kwenye maharusi mabii walishawahi kuyafanya Waarabu miaka ya nyuma iliyopita Dar es Salaam. Kwa hiyo wanachokifanya watu wa Katoro ni marudio tu. Sasa Mr. Paul amemjibu Mwijaku yeye kama chawa wa hao au msemaji wa hao matajiri wa huko migodini. Tumsikize hapo.
Nataka niwaambie kwamba mmeanza kuzingua. Ulishie kuona wapi mimi nipo na watoto wa tajiri na wakandakana naambia, "Hey, tulia tulia niokote." Ulishie kuona wapi? Eh? Kingine labda niseme tu kweli. Unasema kwamba sijui eti oh, hayo mambo unayofanya kanda ya Ziwa wamefanya Waarabu miaka 10. Kumbe wamefanya Waarabu wala hawajafanya Watanzania. Tunajua sisi wafika tujua haya magari unaongelea Masaki ni ya Waarabu, ni ya Wachina. Kwani mnamiliki nini nyie? Nitolee hata mmoja mbongo kwa Dar es Salaam anamiliki hizo hizi. Kama sio za mchongo zinapita kwa za magendo zilizo kodi hizo. Mnatoa South Africa, nafikiri hatujui. Eh? Sisi tunawasaidia maisha na mmejaribia ugari, mmejaribia ugari. Nyie nao matajiri wao kanda ya Ziwa, mkifika ndani najua wanavyokomba komba. Mkiwapa hela tu wanakula kona. Mnaenda kusema pembeni. Sasa ni hivi mmejiharibia. Kanda ya Ziwa ni ulaji wenu. Haya mimi huyo hapa nafura. Tajiri gani hata Dar es Salaam anaweza kujitokeza sema nimemokota hata 100? Ajitokeze, najiamini. Show nyingi zinapigwa. Wapi amsaidie hata watu. Nasema mna hela. Hizo ni nyumba zimekaliana au ni gorofa hilo? Anajua gorofa huyo. Hizo ni nyumba zimekaliana. Tajiri gani anaishi umbali na kama una hela ukae Masaki hapo. Unafikiri hatujui Masaki hiyo ni Wachina, wananunua China. Mbongo ajitokeza mmoja sema na kama Masaki. Nafikiri hatujui. Matajiri zangu wakanaziwa wamenunua majengo mengi sana. Wanunua majengo si Masaki wapi huko Kigamboni, hiyo yote Sinza, Sinza yote hiyo. Wadada walioko mjini wote hao. Waulize wametoa wapi mitaji? Au niseme waulize wametoa wapi mitaji hiyo? Si kanda ya Ziwa. Hawa masaa wenu wa kike hao waulizeni. Matajiri wa huku tu wana hela kweli za kweli. Wanatumia hela reals. Sasa wewe unasema eti oh, wamenunua si magari gani? Hayo magari sio ya kweli, ni ya Waarabu. Mnaenda kuwachezea watoto wa Waarabu nyumbani hivi. Nyenye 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 nyenye, wanawapa 200,000, wanawaambia rudisha laki. Hiyo ni nauli, nenda. Mtanikosea, mtanikosea. Na sasa hivi nasema ukweli, ni weka tuweke.
Watu wangu wa Katoro, narudia tena, nyinyi mnaojiita matajiri wa Katoro, niwaambie hivyo vitu mnavyovifanya vilishafanywa na matajiri wa Dar es Salaam, hasa Waarabu miaka 10 iliyopita. Mtu kama mimi siwezi kusema Katoro kuna matajiri. Miaka 10 iliyopita Waarabu walikuwa wanafanya hizo sherehe, kuwaita wasanii sebleni kwao, kuwatunza mahela, kuwafanya nini, miaka 10 iliyopita. Alafu tena Waarabu wa Katoro wote mnaonyesha video mpo barabarani na magari. Tuonyesheni mnapokaa, majumba yenu mnayokaa. Tuonyesheni majumba yenu mnayokaa. Mimi hapa nipo kwenye kasri la bilioni 1.3. Kwa sababu kila tajiri wa Katoro anatuonyesha yupo na gari barabarani. Mtu wa Geita yupo na gari barabarani. Mnyi mnalala kwenye magari? Mnalala kwenye magari? Tuonyesheni majumba yenu. Niliposti mwezi wa Ramadhani jumba la tajiri yangu, mliliona lile. Sasa tuonyesheni nyumba mnazokaa. Mna nyumba mmeweka mabati marefu kama godown, alafu mnajisikia matajiri. Nimepita mi Katoro, Geita, mabati, nyumba zenu mabati marefu kama godown. Mabati marefu kama godown. Jengeni jumba, nyumba, rooftop unaweka zege ile kule. Oh, Katoro kuna matajiri. Matajiri mnashinda barabarani tu. Yaani matajiri mpo barabarani. Kwenye barabarani na kwenye kumbi za harusi. Barabarani kumbi za harusi. Tuonyesheni mnapolala. Tujue nyinyi matajiri mnaweza kushindana na matajiri wetu huku. Ni vipi? Takushindana na tajiri Mtata, mnamjua ni tajiri Mtata.
Mnamjua tajiri Mtata? Miaka 10 iliyopita ndio alikuwa anafanya huo ujinga. Nyinyi miaka ndio sasa hivi karne sasa hivi mnafanya huo ujinga, unaangusha hela. Zimepita na wakati hizo. Jitafuteni kwanza. Umepata dhahabu yako kilo 1 sijui unatamba. Jengeni nyumba kwanza tujue mnalala wapi. Kama kuna Katoro tajiri anaweza kujenga nyumba kama hii hapa. Mtaji hapo, mmention hapo juu. Wewe tajiri unajitaji, tajiri unajiita jina la tajiri wa da, eti huyu ni GSM wa Katoro. Wewe unamjua GSM? Put some respect. Pumbavu.
Kama ambavyo tutoka kumsikiliza huyu akaja akasema mimi mbona ni star wa kike na sina mtaji. Anasema kwamba wanipe na mimi. Huyu anasema kwamba weka tuweke. Huyu anasema Mr. Bo influencer namba 1 kanda ya ziwa Tanzania. Kila mtu na kaka yake, mwacheni kaka yangu. Huyu anasema nyumba zimekaliana. Huyu anasema kwamba jamani nyumba zimekaliana ni balaa. Huyu akaja akasema kwamba Po, baki huko huko kwa Jakuboi sikushauri. Anasema kwamba miziki yao na Doto Magari ni balaa. Huyu akaja akasema shida, wameanza kuingilia kazi zake Paul Brand, na wameacha kuitwa wao, maana kanda ya ziwa ni Mr. Paul ndo kaiteka, wao watulie. Anasema na wakitaka kujua ni wameumia, kwamba na ukitaka kujua kuwa wameumia hao, angalia Baba Levo yupo zake kimya, kwa sababu alishaacha kupamba mtu, ila hawa wanaumia. Kijana anapambana, kwamba kijana anapamba mtu mpaka unaogopa. Huyu akaja akasema let's go, Mr. Paul, kanda ya ziwa mabegani. Huyu akaja akasema du, mambo ni moto kweli kweli, aka weka hapa emoji ya moto. Huyu hapa anasema poa, ambia hao hawaijui kanda ya ziwa, hao wanabonga bonga sana. Hawaijui kanda ya ziwa hao, wanabonga bonga sana. Huyu anasema Mwijaku anajua nini bwana, ni kelele tu, hana kitu yule.